Taarifa za hivi punde kutoka nchini Ukraini tunaambiwa rais wa nchi hiyo Zelensky amesema serikali yake inahitaji nguvu mpya. Rais Zelensky amesema serikali yake inahitaji nguvu mpya pamoja na hatua ya kulifanyia mageuzi baraza lake la mawaziri katika wakati muhimu wa vita dhidi ya Urusi. Anasema mpango wa Zelensky kutaka kufanya mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri umesababisha mawaziri kadhaa kujiuzuru. Kufikia sasa jumla mawaziri sita, akiwemo waziri wa mambo ya nje Kuleba, naibu waziri ambaye anashughulikia masuala ya ushirikiano ya Ulaya, waziri wa viwanda anayesimamia uzalishaji wa silaha nchini Ukraini na wengine wawili waliwasilisha maombi ya kujiuzuru na bunge siku ya jana na limeridhia. Wanasema hata hivyo bunge la Ukraini limesema kwamba litazingatia ombi la Kuleba kujiuzuru siku ya leo. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari akiwa na waziri mkuu wa Ireland, Zelensky amesema kwamba amewashukuru sana waliojiuzuru kwa kazi yao. Ninawashukuru sana mawaziri pamoja na timu nzima katika baraza la mawaziri ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ajili ya Ukraini kwa miaka 4.5 sasa, na baadhi yao wamekuwa mawaziri wetu kwa miaka 5, na sasa tunahitaji nguvu mpya, na hatua hizi zinahusiana na kuimarisha maeneo yetu pamoja na diplomasia pamoja na siasa za kimataifa. Anasema kwa mujibu wa chanzo karibu na ofisi ya Rais Zelensky pamoja na Kuleba, wanasema kwamba watajadili na kuamua wadhifa wake wa baadaye, wakati uvumi ukienea kwamba Kuleba anaweza kupewa jukumu la kuongoza ombi la Ukraini la kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Crimea imesema kwamba mabadiliko ya serikali nchini Ukraini yataathiri mchakato wa mazungumzo ya amani kwa njia yoyote, ingawa mazungumzo yanaonekana kufifia. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena amesema kwamba amesikitishwa na taarifa ya kujiuzulu kwa wenzake wa Ukraini Kuleba pamoja na kumtakia kila la kheri. Wakati hayo yanajiri, vikosi vya Urusi bado vinazidi kusonga mbele mashariki mwa Ukraini, wakati wanajeshi wa Ukraini wakifanya uvamizi katika eneo la Kursk la Urusi. Urusi imefanya mashambulizi katika mji wa Lviv magharibi mwa Ukraini na kusababisha vifo vya watu 7 na wengine 40 kujeruhiwa na kuharibu majengo kadhaa ya kihistoria. Kupitia mtandao wa Telegram, waziri wa mambo ya ndani wa eneo hilo amesema operesheni ya uokoaji na kutafuta manusura bado inaendelea.